Harambee! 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 Tumekubaliana? Tumekubaliana. Nimemwambia rafiki yangu Bwana Kitendawili ya kwamba mimi niko tayari kukunywa na yeye chai baada ya Tuesday, lakini mambo ambayo sitafanya ni yale yalifanyika miaka 5 iliyopita, mambo ya kuchanganya upinzani na serikali na kutengeneza kitu ambayo Wakenya hawaijui, ya kuhujumu katiba ya Kenya na kulete uhasama na kulete vurugu, hiyo mimi sitafanya. Chai tutakunywa, lakini my friend, kwa sababu sisi ni Wakenya na sisi ni mandugu. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Hebu nione jameni, nione, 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 nione. Wakenya, sisi tunajiweka mbele yenu. Tarehe 9 mwezi wa 8, Jumanne ijayo, tuko mbele yenu. Tunawaamini, tunawahitaji na tunaomba kura zenu Wakenya wote mahali popote mlipo. Mtatupatia kura zenu jameni? Naomba kwa unyenyekevu kura zenu Wakenya mahali popote mlipo. Huyu hasla anaomba kura zenu Wakenya mahali popote mlipo. Mtanipatia kura zenu jameni? Mtaniombea? Mtaniombea? Mtaombea taifa letu? Mtaombea timu Kenya Kwanza? Hebu nione wale wanasema watatuombea jameni. Mtaombea amani ya taifa letu la Kenya? Mtaombea rais wetu mwenye anaondoka?
Hivyo tungetaka kuuliza Wakenya wote ya kwamba siku ya Jumanne ni siku ya maana sana kukomboa Kenya kiuchumi, na ni jukumu lako ukuje upige kura, kwa sababu hata ukimpenda William Ruto, hata ukipenda mabadiliko na ukose kupiga kura.